Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Algeria, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo mchezo huu ni mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuweka historia ya kufuzu hatua ya fainali michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kuitoa klabu ya Afrika ya Kusini Marumo Gallants kwa aggregate ya goli 4-1, ambapo Yanga alishinda bao 2-0 katika dimba la Mkapa, kisha kule bondeni kwa Madiba basi kwa upande mwingine Yanga wakaweza kushinda bao 2-1. Kwa hiyo wakaweza kupita fainali kwa kishindo. Wameweza kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Na kwa upande wa USM Alger, wao pia ni mara yao ya kwanza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya CAF, ambapo ikumbuke ya USM Alger wanatokea katika nchi ya Algeria na wao waliweza kuwaondosha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, ambapo ikumbukwe katika mchezo wao kwanza ugenini walitoa sare ya 0-0. Kwa upande mwingine mchezo wa nyumbani kwao walishinda bao 2-0. Kwa hiyo fainali hii inakwenda kuzikutanisha timu ambazo kwa upande mwingine hazina uzoefu na fainali, lakini ndio hivyo, kutokana na viwango ambavyo wameweza kuvionyesha msimu vimeweza kuwafanya timu hizi mbili kuweza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kama wewe ni Mtanzania unaiombea Yanga Sports Club kushinda bao ngapi, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako mchezo huu unaofuatilia ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni mchezo ambao utakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vina mashabiki wengi hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo comment, alafu share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga na wana michezo wote nchini Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa fainali, ambapo mchezo huu ikumbukwe utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili, mchezo wa kwanza ambapo Yanga atakuwa katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 jioni, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 28 mwezi Mei 2023. Basi kupitia kocha wa kikosi cha timu ya soka ya USM Alger Abdelhak Benchikha ameweza kuwapiga mkwara mzito Yanga Sports Club, kwa maana kwamba hawahofi Yanga, hawahofi kiwango chao, hawahofi uwezo wao, lakini anasema mechi itakuwa ni ngumu kuliko mechi zote ambazo Yanga wameweza kuzicheza, ambapo kocha huyu Abdelhak anasema hivi: Yanga wanatakiwa kufahamu kuwa wanakwenda kukutana na timu ya tofauti kuliko walizokutana nazo katika hatua waliocheza. Tunalihitaji hili kombe, tunaheshimu uwezo wao, lakini watatusamee bure. Lakini kocha huyu, hao ndio maneno yake mara baada ya kupangiwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na ikumbukwe mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili kama tulivyokuambia hapo awali, ikiwa ni siku ya tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2023. Na ukimalizika mchezo huu, Yanga watalazimika kusafiri kuelekea kule katika nchi ya Algeria kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marejeano. E bwana, wewe kama ni Mtanzania, kwa hiki ambacho amekisema kocha wa USM Alger, nenda eneo la comment kamjibu kama ni Mtanzania na mzalendo kweli kweli. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.